Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Tano, basi tano ndo anakuwa anamtuma nne. Sasa sijajua ni nani atakuwa anamuelekeza mtume mwenzake, ila naamini kabisa kama akimtumia Inonga kumtuma Chimaloni kwenda kukabia juu, Inonga akawa mwisho, naamini itakuwa ni safu bora ya beki kuliko safu zote za Msimba msimu uliopita.
Tuendelee kuchambua.
Okay, kwanza mwalimu ataingia na mfumo wa 4-2-3-1 pale katikati viungo wawili, sitaki kuamini kama ataanza Mzamiru na Kanuti, atataka abadilishe ladha nyingine. Pale katikati anaweza akamweka Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yasini kwa ajili ya kutengeneza combination mpya ambayo inaweza kutumika msimu unaokuja. Juu pale watu watatu anaweza kaanza Clatous Chama, Miquissone pamoja na Ntibazokiza. Ntibazokiza ndo MVP wa Simba msimu uliopita, anaweza kaanza msimu huu. Chama ataanzia kushoto kwa sababu ni mchezaji katika wachezaji bora ndani ya Simba ni Chama. Anahitaji kupata mechi nyingi kwa ajili ya kujiongezea uzoefu na ukomavu. Miquissone naamini mwalimu ameambiwa na ameshaona klipu zake na anajua ni mchezaji ambaye ametoka wapi. Ukiangalia profile yake ni kubwa, ametoka National Rally, amerudi tena Simba. Kwa hiyo Robertinho atataka mtumie katika mechi ya leo kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza akamuingiza taratibu katika kikosi cha kwanza. Namba 9 atakaa Jean Othos Baleke kama kawaida, kipenzi cha wana Simba. Naamini Jean Othos Baleke katika mechi ya leo atahitaji kuwafurahisha mashabiki. Mwalimu Robertinho licha kwamba ni mechi ya kirafiki, lakini leo atahitaji apate ushindi. Kwa hiyo lazima atataka aanze na silaha zake muhimu aweze kupata ushindi hata kipindi cha pili alipofanya rotation, wengine waingie kwa ajili ya kuonesha burudani tu kwa ajili ya wanasimba.
Turejee hapa hii combination kati ya Jose Luis Miquissone Konde Boy huyu pamoja na ile ya Mwamba wa Lusaka Ya, tuizungumzie hii combination yao.
Clatous Chota Chama. Bwana, kwa taarifa tu za mashabiki wa Simba, katika combination hii amekosekana mwamba mmoja, Magician left foot Larry Bwalya. Simba bora ya 21, Simba bora ya 21 22 alikopo anakaa Clatous Chama, anakaa Miquissone, anakaa Larry Bwalya, juu yao anakaa Chris Kope Mutshimba Mugalu, chini Tadeo Lwanga na Mkude. Kwa hiyo katika ule mtoto mtakatifu wa msimu ule ambao Simba ilikopo bora amekosekana Larry Bwalya. Kwa hiyo katika Larry Bwalya ndo anaingia Ntibanzokiza. Kwa hiyo unamkuta Ntibanzokiza, Clatous Chama, Miquissone. Naamini utaenda kuwa utatu mtakatifu bora kuwahi kutokea ndani ya Simba kwa sababu wachezaji wote wana maamuzi. Ntiba ana assist anafunga, Chama ana assist anafunga, Miquissone ana assist anafunga.
Turejee hapa kwenye substitution. Ikitokea unataka ufanye sabu, nani unadhani utamuingiza ili wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club waliofika siku ya leo waweze kuenjoy soka lao?
E bwana, sabu ya kwanza ambayo inaweza kafanyika leo na mashabiki.